Kwa majina naitwa ndugu Salum Bushiri Kabugo, natokea kwenye kata ya Mkululu ndani iliyokuwa wilaya ya Masasi na kijiji cha Mkululu pia. Awali ya yote nilipata taarifa hii kutoka kwa wahudumu wetu wa zahanati ya Mkululu ambao walitoa taarifa wakishirikiana na wahudumu wetu wa afya za zahanati. Nilipopata taarifa hii, kwa kweli nilishikwa na butwaa kidogo, lakini baadaye nikanogewa na hii fursa kuitumia. Nikaamua kwa moyo thabiti kushawishi vijana wengine ambao wapo katika mfumo wa hali kama hii ya mabusha, kama twendeni tukatoa hili tatizo kwenye wilaya hii, hospitali ya Mkomaindo. Nishukuru mapokezi yalikuwa ni mazuri sana. Nilipokelewa vizuri pamoja na wenzetu ambao tulikuwa kwenye hili zoezi, lakini baada ya kupokelewa tulikwenda kwenye maeneo husika ambayo tunatakiwa kufanya hizi operation. Kwa kweli madaktari wako vizuri. Mimi ni awamu ya pili, nilifanya operation ya kwanza, lakini hii sijawahi kuiona kutokea kama nilivyofanyiwa sasa. Kwa hiyo madaktari pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa mheshimiwa wetu Mama Samia, tunakuomba huu mpango uwe endelevu, kwa sababu hili tatizo ni wengi. Tumeshirikiana vizuri, tumepata chakula vizuri, lakini pia ni waase wale ambao wana hili tatizo. Tatizo ndugu zangu linatoka na linakwisha. Mimi leo ni mpya na wenzangu pia ni wapya. Cha msingi ni kuzingatia masharti na vigezo tu, utakuwa salama na kazi zitakuwa zinaendelea.
Jamani, hii ni fursa nzuri hii, adimu, haitokei mara kwa mara. Nendeni huko Masasi. Wakazidi kunogesha kwamba ukienda huko Masasi bwana, ukalazwa huko, kwanza chakula ni bure, unapata chakula hapo, na nauli ya kurudi unapewa, hakuna matatizo. Basi hiyo wengine ni watu wa woga. Mimi naona watu wengi hapo wamekuja bwana, eh bwana. Halafu jingine nililovutiwa mimi ni ule urafiki au ukaribu sana madaktari na wale wagonjwa, maana watu wengine ambao wanakuwa so sensitive kama mimi, sichelewe kutoka mara moja, lakini uliona marafiki kabisa, wanakaa vizuri na wale wagonjwa wanafurahi, wanazungumza nao kwa lugha ya kueleweka, ili wavutia wengi na kuwatoa woga wale wengine waliokuogopa ogopa. Kaona hii ndio modern technology. Nikamuuliza yule, akasema ndio, hiyo ndio teknolojia ya kisasa hiyo. Kwa hiyo mambo yanakwenda mazuri sana sana, hakuna haja ya kuogopa wala nini na nini, hakuna hata kidogo. Unakuwa comfortable kwa kweli. Kwa hiyo wenzetu wengine wanaosikia haya, wakijaliwa kusikia, ule woga utoke. Hapa kwa kweli pana mapenzi mazuri tu. Mimi furahi sana madaktari, ni marafiki tu, unaongea nao, inamtoa mtu woga na inampa mtu mwingine karibu kuja pale.
Majina anaitwa Rajabu Selemani Simonje. Ni mkazi wa Masasi mji, kata ya Napupa, kijiji cha Misufini, ambao wana mabusha na matende. Nashukuru mpaka kufikia hii leo tarehe 18 anaendelea vizuri sana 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 na wala hajasumbua. Kwa hili nashukuru sana kwa sababu kwanza nilikuwa na changamoto ya kifedha. Nilisema kwa jinsi magharama zilivyokuwa juu na hii hali, basi ngoja nijipange, ila baada ya kutokea hili, kwa hiyo mimi nashukuru sana sana, wamenisaidia kiasi kubwa sana, na pia nawashukuru hawa madaktari.
Tuna zoezi takribani hii wiki nzima ambalo kuweza kuhudumia wagonjwa wenye shida za matende na mabusha. Tuna magonjwa haya matende na mabusha ni magonjwa ambayo hayapewi sana kipaumbele kwenye jamii yetu, na wagonjwa wapo wengi sana kwenye jamii. Tukizungumza matende na mabusha kila mahali, nadhani wananchi wengi wanafahamu hii shida, lakini hatimaye kutokana na hali za kiuchumi, Na mazingira ambayo wako nayo, wengi huwa hawaji hospitali. Kwa hiyo serikali yetu ambayo ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mpango sahihi kabisa wa kuweza kuleta huduma karibu na wananchi. Mojawapo ya huduma ni hii ya upasuaji wa matende na mabusha. Tumepata takribani wagonjwa 200 wamekuja kuhudhuria wakiwa na hiyo shida kutoka hapa Masasi mji na vijiji vya jirani na halmashauri za jirani ambazo zinafanyika katika hospitali yetu ya halmashauri ya Mkomaindo hospitali. Takribani hao 200 mpaka sasa hivi 54 tayari wameshafanyiwa upasuaji na wanaendelea vizuri kabisa kama ulivyoweza kuwaona, na wagonjwa wengine waliopangiwa tu wameshapangiwa tarehe zao za kuweza kufanyiwa. Zoezi hili linaendelea, ni zoezi linafanyiwa na madaktari kutoka sehemu mbalimbali na linaratibiwa na Wizara ya Afya. Tuna madaktari kutoka Muhimbili ambao wanafanya hili zoezi, lakini sehemu kubwa madaktari wetu hapa hapa Mkomaindo wameshiriki katika hili zoezi la kuweza kufanya upasuaji. Tunao wataalamu, tunakaribisha watu wenye hii shida wasione kwamba hili tatizo ni la kuishi nalo kwenye miili yao. Hapana, waje wapate huduma na ni zoezi endelevu tutakuwa tunafanya kila wakati. Madaktari tuliokuwa nao wana uwezo, na kama mlivyoona theater zetu zilizoboreshwa zitaendelea kutoa hii huduma.